Wengine ni kwamba mwenyekiti wa mazingira katika baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa Vihiga Wilber Otichillo amesifia miradi inayoendelezwa katika kaunti na jamii mbalimbali katika juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabianchi. Mashirima Kapombe alizungumza naye pamoja na mkurugenzi mkuu wa mradi wa serikali kuu ya kufadhili miradi ya jamii kuhusu tabianchi Peter Odhengo.
Hii mradi na kusudia watu wenyewe wajishughulikie ama wafanye kazi pamoja na serikali yao ya county na national government kushughulikia maradi changamoto ambayo inatokana na mabadiliko tabia nchi ama climate change. So ni mradi wa muhimu sana na ni mradi ambao unaongozwa na national government na county governments. Na county governments ndio wale watahusika kuona kwamba mradi huu unaenda mpaka kwa ward.
Naam, Nimrod, huyo ni gavana wa Vihiga Wilber Otichillo ambaye alikuwa anazungumza kuhusiana na ile miradi inayoendelea katika kaunti ya Vihiga. Yeye pia anasimamia kitengo cha mazingira katika baraza la magavana COG, na niko hapa na yule ambaye anasimamia huu mradi wa FLLoCA aweze kutuelewesha kuhusiana na unamaanisha nini na kwa nini unahusisha kaunti. Bwana Peter Odhengo, asante sana kwa kuungana nasi. Tueleze huu mradi kwanza kabisa kwa yule ambaye haelewi FLLoCA ni nini?
FLLoCA ni mradi moja ya kwanza kabisa katika dunia hii, ilianza na Kenya. Na nia ya hii program ni kutafuta pesa kutoka kwa nchi zingine, kuleta hiyo pesa na kupatia hiyo watu wa chini kabisa vitu mbili. Moja, uwezo ya kuchukua pesa na kutunza vile watafanya na hiyo pesa. Ya pili ni kuangalia miradi ya hapo chini male wanakuwa kwa kijiji loko, ndio wajue ni nini tabu yao kulingana na tabia ya nchi. Leo hii tumetuma bilioni 1.1 Kenya shillings kwa kaunti 45.
Asante sana. Ni Bwana Peter Odhengo ambaye anasimamia mradi huu wa FLLoCA, ameweza kutueleza mengi. Pia watoto wameweza kuuliza maswali katika kikao hiki na waliweza kupata majibu kutoka kwa viongozi walio hapa, akiwemo waziri wa masuala ya fedha Profesa Njuguna Ndung'u. Naam, Nimrod, tutazidi tu kukujuza yanayojiri hapa kwako studio.